Iko Nini.
Iko Nini.
So hii clip iko down because of public demand. Wase kadhaa wameniambia like, I need to react to this story. So ira ya kawaida iya niko hapa, but jana kulikuwa na very big news, eh? And the big news was Trump na Elon Musk walianza vita.
Okay.
And with that I have to put my Prophet Habakkuk hat on, because kuna hii time moja ile Trump aliishia azi Elon Musk aliendaga White House. Alafu alikuwa hapo ameshikilia mtoi wake addressing the media, and Trump was in the background looking very uncomfortable. Alafu nikasema that nini friendship was not going to last. Of course raya za kawaida za Kenya zile, Trump anatupenda kama Wakenya, Elon Musk anatupenda kama Wakenya. Nakumbuka ile joke ya Aries Spears ile, "Thank you, Mr. White Man, for bringing us here. Mwah.
We love you. Mwah.
We love you. Mwah.
Yes.
So kuna raya mob sana zikani dismiss, hakuna kitu yote najua, niko na Trump derangement syndrome, etc. And then Yes, there's nothing I know about this is America.
You know nothing about America.
Alafu as fate would have it, majuzi Eric akanidungia, Eric wa Eotwe. Every other time with Eric yuko like, "Yeah, niaje, we need to do a pod." And of course that dude, man, like every time he shows up it's just, unajua. So nikamwambia like, "Eh, we pitia tu iza Eric kilasojuaginyo inakuwaga ni zile, 'cause he's busy na day job yake, inakuwaga tu ni zile they impromptu, they are not even planned for long. Inakuwa amenishtua asubuhi, a few hours later we are shooting a pod. So in the process aka bring up story ya Trump na ilikuwa ni Trump na nini na the Epstein list, ama the Epstein list. Alafu nikapatia na reason yangu. Ah, kama kawaida kuna raeko hakuna kitu unajua. Sasa I'm going to enjoy this. This is a Prophet Habakkuk moment. So mi nilisema hivi on so jana ilikuwa Thursday, sindio?
Mm-hmm.
So mi nilisema hivi on Wednesday, at least wase waliona on Wednesday, but nilikuwa nimesema on Tuesday, sindio? So acha tusikize hiyo part.
And Cash and this guy both say in a very suspicious manner, Yeah, we've seen the files. He did hang himself. And I just realized, yo, the people
But see, Epstein alikuwa best ya Trump.
The people involved in that thing are too powerful, bro.
Because alafu pia apart from that, I think it was a situation whereby you can incriminate Bill Clinton, but in the process pia utaingiza Trump hapo.
Bill Gates.
Yeah. So unajua, I think it's more even about Trump than akina Bill Gates. If Trump was not anywhere on that list, wangeshai release. I think I vile nani so I said that as Prophet Habakkuk. Alafu what happened? Elon Musk confirmed it that the only reason ile the Epstein list has not been released is because Trump is on it. So how long is it going to take? Hizi raya waga zimejam na mimi zile hazinipendi on a personal level. How long is it going to take for you to just agree that Prophet Habakkuk is a true prophet? Because so far predictions zangu mob zimekuwa right. Alafu kitu moja unibambaga na wasi, kuna wasi watakuwa like, ah, Mwafri know it all. Zimi si know it all. The only difference is I try to consume as much content as possible. So mtu akienda kwa watch history yangu ataona Fox News, ataona Candace Owens. I don't agree with Candace. Acheki, ataona Candace yuko hapo, aone akina MSNBC, aone CNN, aone. I consume all of them. I try to understand them from like a certain angle. So lakini mse anataka kusikiza kila anataka kusikia, inaitanga kuishi kwa echo chamber. Utawatch tu hizi zile unataka kusikia, zile zitaki. So utachikia msee kaa Trump. Like one of the jokes wasona make saa hizi ni, if you are a white South African na hujaingia, there's a problem, because right now, how long till Trump says there's no genocide in South Africa?
Because actually even the nini, the photos alikuwa amehold zilikuwa za Congo, si ndio?
Yes.
Yes, there's no genocide happening in SA.
Yeah. So
So of course hizi vitu zote zenye nani Trump alikuwa nakubaliana na nani without fact checking na Elon. Of course sahi everything, 'cause unajua the fact that ameleta history ya nini, history ya list, ai niko sure now everything electric, everything South African Zinaenda nini?
Everything is on the table. Zinaenda kunini? Yeah. So wacha to go through some of the tweets. So hii tweet ilikuwa at 10:10 p.m. Kenyan time. Ilikuwa ni "Time to drop the really big bomb. Real Donald Trump is in the Epstein files. That's the reason they've not been made public. Have a nice day, DJT." Iko na 159 million views.
Episode yangu na Eric kuna 14 15,000 views. Kweni nawambia kabla mwambie kule kwingine jo, the Prophet Habakkuk has spoken. Yeah, hii mpaka saizi jo, big up to Natal. Natal ndiye alifanyaga tukaanza kudo tisho za Kajitombe.
Kajitombe.
It's high time Prophet Habakkuk t-shirts coming soon. Alafu gani tena jo, Inchikundu coming soon pia. So yeah, so that's one of the reasons alisema Trump ni msee anapenda ngono. That's the reason why alilala na demu wa porn. Najua sina do, basi siwezi lala na demu wa porn, siko ubaya jo.
Stormy Daniels.
Nah. Sijui Lily Phillips, niko, oh, Lily Phillips. Mkiniona kwa ile list ya Lily Phillips nimepanga line, mjue either ni AI ama nimelipwa ka kitu na nimetokea na kondiko zingine, na after hapo naenda kuchukua drugs gani, naenda kuchukua drugs za, what is it called?
Antibiotics.
Si antibiotics. Oh, hizo anti pia zitakuwa hizo maprep.
Ma prep.
Alafu pia ndio ni make sure sina herpes jo, naweza ingia pale nimevaa a human condom. Hiyo yenyewe niko ndani yake. Because walami waga na hiyo jo. So hii raya ilikuwa nalala na pornstar. So ni raya inaweza ingiza deki place yoyote. So of course ikikuwa based na Epstein, it just shows he's on the Epstein list. I don't know why this was rocket science to anyone.
Because do you ever watch the nini documentary ya Jeffrey Epstein?
But Zi avila alikuja kujiua ama nini?
No, even before he vile tu alishikwa tu. It was just about him and ni Ghislaine Maxwell, eh? The wife ama partner wake.
Yeah.
Used to do nasty stuff.
Oh, yeah.
Going dating back to nini late 90s all the way to ile time walipatikana na hizo nini offenses. Yeah, ni issues zenye zilikuwa zina involve pia nini wase wenye wako underage.
So nakumbuka hata niliambia nani, nilikuwa nimeambia tulikuwa tunabonga na Eric na nikasema hivyo. There's a lot of stuff hizi maraya zilidoigi apart from your party underage. Kuna a lot of stuff that they did that time that was not a crime, that's now a crime after Me Too. Unaelewa? After Me Too, because vitu zilianza nini. Lakini one of the things that's going to really piss off Trump, because Trump anakuwaga mse wa ego. Na raya ushindagwa kwa nini musemaga Trump ni mse wa ego? Because hivi there's no one who has a conversation like this. But what plan do you have for America? I have the best plan. This plan has never been done. What have you done for the economy? Whatever I've done for the economy, it's the best. No other president has ever come up with this. What problems are you facing? I'm facing the biggest problems that any American president. That's mse yuko egocentric design ingine pia, ama ni narcissistic pia yani.
There's a book alikuwa na hii book yenye imejaa albums, picha zake. What would you call such books, eh? Is it I don't know.
Yes, sijui. Iko na tuko tunaziita album back in the days.
Yeah, imejaa tu picha zake during Akona album amelaunch, eh? DJT. Yeah. So of course he's perusing like this is one of the greatest moments in share experience in the White House. Of course, that's during his first tenure.
Yes.
Yeye na Queen and then na King akiwa prince. I really loved the Her Majesty's nini whatever. And then she's walking us through the book. And then kwa cover, they decided to go with that cover. Cover ni ile time during his attempted assassination. Eh? Sasa hiyo picha yenye ameinua fist juu. Ati there is a favorite president.
Oh, so unacheki. So hizo ndio vitu mbamba. So vile nani, just before umse abonge juu ya Epstein, one of the things alikuwa ametweet earlier was, "Without me, Trump would have lost the election. Democrats would control the House and the Republicans would be 51-49 in the Senate." Nacheki. Alafu akamalizia na such ingratitude. When Trump sees this, Trump atakuwa amejam. Unajua hizo vitu raya zinasahau. Na Trump haizi kubali kitu kama hii. Hakuna mtu yote anaweza take credit for a Trump win. Trump takes credit for a Trump win. Wacheki. So this is just one of the things why now naweza go back to stories of South Africa. Those two white South Africans, they're about to know that hawajui. Because umse,
Was it the 49 of ama ni walikuwa ngapi? Tu the chwani.
yes, the only thing ilikuwa inashikanisha Trump na nani, okay, ama tuacha to go back. Elon alitumia $250 million yake kuhelp Trump, sindio?
Yes.
Alafu akapromise another 100 million for the midterms zile zinakam next year, I think. So kulikuwa na that element. So with that, Trump had to tolerate his bullshit. That's why akikuja kwa State House ama hiyo White House aseme that there is a white genocide, Trump was agreeing to this nonsense. Alafu kitu kaa iko inaniudhi because when they talk about a white genocide, they push a stereotype that sisi kama wase weusi tunakuwaga violent. Msee ajui juu ya black stereotypes hata jua hivyo. Msee ajui that until 1960 something in America, black people were considered three-fifths of a human being. Black people wamekuwa considered human in America for less than 60 years.
Is it like 60 years? Yes.
Yes, for less than 60 years. Ukiambiaga kiraya hivyo kuna victim mentality, yeah, kwenda huko. So unachikiraya kaa hizo ndio kitrai kuziexplainia that umse akisema ma South Africans wanatudedisha, the reason why it's resonating in white America is cause hautaka kujustify kusema that ama black Americans wana nini, ao ni a reflection of what happens kule kwingine. Si wagani wasonauana tu, hawafikiriagi, ni wanyama.
Savages.
Yeah, ni masavage, ni manini. So wanashinda wakipushio narrative. So saizi of course umseji wamejam atasema niko sure kushaambiwa hakuna kitu yote ina happen, watu hakuna wazungu wanauliwa South Africa. So this time ndio raya kunajua kati raya itajoin EFF.
Oh.
Wajua
Kale ka
ile story za kill the Boer. Ati watabaki wameenda hapo.
Yeah, nani Marema.
Yes.
Yeah.
Hiyo story ya Malema. Alafu pia ingine ilinichekesha kwa hizi mamemes, hizi mamemes zilikuwa funny jo, kuzi raya mbili zinatandikana. Nicheki meme fulani ya dem yuko na bucket ilo na Trump wakitandikana, yeah, na watch tu, because that's what was happening. Like there was so much, like umsa alitweet, nasemekana alitweet like 56 times.
Nani? Elon.
Elon. And one of the things that he did, he also yenyewe jana siwezi kudanganya ka Prophet Habakkuk.
Yeah. Because one of the also one of my favorite tweets ilikuwaga ati Trump only has 3.5 years left.
Yes.
Democrats are going to take over after that. I'll be here for the next 40 years. So
Hiyo ni kusema nini, but hii kiraya I don't think mi nafikiri kinaweza dedi before Trump. Asikia kina abuse drugs, eh? So inasemekana hiyo tumia hiyo ketamine.
What was the issue with the black guy? Ati he came here and I asked him what is going to do with the black guy.
Yes. Sina kalidunda tu 'cause anatumia drugs mob sana.
Sijui nani alikuwa one of our lives, eh?
So
Kuna mse alikuwa na to show that that guy hutumia a lot of drugs, eh? Ati kuna time hata ashai call sijui ashaipigia one of these whatever high offices za gava, and he was totally out of it.
yes. Yeah. Oh yes, kumbuki. But kile
Yeah. But a lot is going to nini to resurface, eh?
yes.
Or even new information is going to surface. So guy.
So kitu ina happen na hii ketamine ni serious kabisa. So ikusemekana during the elections last year alikuwa anatumia so much of it, and in the process like hii kitu kuna ma side effects zimekuwa studied za ketamine, and some of the side effects short term ni nausea, vomiting, dizziness, high blood pressure na headache.
The ketamine.
That's short term. Cheki high blood pressure. Long term effects: memory problems, liver inflammation, liver dysfunction, liver failure, gallbladder inflammation. So this dude anakuwa hapa akisema atakuwa hapa for the next 40 years. Hakuna guarantee. Drugs hazijali that tuko na billion kwa account. Drugs zitakuua.
Maybe so nasema Prophet Habakkuk ni 40 weeks ama.
Mi kile nasema ni umse, siwezi sema ati ata outlive Trump.
Yeah.
Hiyo nini, hiyo ni hiyo ya kujidanganya ati just 'cause uko na do.
Yeah.
Just 'cause uko na do, kama huwezi control nini zako za drugs, hawezi control. Yeah. So kuna hiyo side. But now another thing that jazzed me ikikam kwa hii story yote ni the same dude ziko zinaambia mwafu kuna Trump derangement syndrome.
Yeah.
What nilikuwa nasema tariffs ni nini? Are they good ama are they stupid according to me?
They were stupid because they were just going to hurt the end users in the normal American, yeah, the American consumer.
And American consumer. So kuna msee anaitwa Shibetoshi Nakamoto aliandika, "Can I finally say that Trump's tariffs are super stupid?" Which we all knew. I needed to tell some of you, lakini lazima kuna Trump derangement syndrome. Okay, TDS. Eh. Alafu Elon Musk jana alisema nini? The Trump tariffs will cause a recession in the second half of this year.
Yeah, inabambika. Eh.
The Trump tariffs will cause a recession in the second half of this year. Trump is not who people think he is. He's a dumb motherfucker. So that's established. Elon on the other side is a racist motherfucker.
So mi hilo nafurahia. Unajua kitu watu wajui, na mi nafurahia hii story. Kama ningekuwa Trump saa hizi, kwanza ningekuwa tu, Trump, ingiza BYD, ambia tu BYD we will do something, maybe a little bit higher taxes, because BYDs are much much cheaper than Tesla.
Cheaper, yeah.
So wanaweza come waziuze price ya Tesla, but now waziuze price ya Tesla, but now hii the big chunk ikuwe ni tax na kujia gava. People are still going to buy BYDs. BYDs are better. They are everything that Tesla is not. Tesla at some point was the shit, hakuna mtu anakata. But right now BYD is the shit. Trump's tariffs are stupid. But Elon Musk niki mse kinatudharau kaa watu weusi just cause uko Twitter na una tweet haimaanishi raya na kuheshimu. Unajua raya zijuagi inaitwa ni compartmentalize vitu, kuziweka kwa different compartments, like this can be true.
Ama to separate the guy from you know who he really is.
Yes, and this can be true.
Yes.
So in this dogfight, who do I want to win? I want Trump to win. Mi hii Tesla hata sijui ni nini jo. Ka uko na Tesla stock na niko nini fan jo, pole jo. First of all, I think that company is overpriced.
Mi nataka kiumani, you guy.
Inakuwaga over what? Overvalued at 1 trillion company. Why? It's not the best company.
So if you go back to these files, huh?
Yeah.
The ones they're talking about.
Ndani Epstein.
After, yeah, the Epstein. Do you think after Trump amalize nini yake kutakuwa na revisit?
Yeah. Yeah, malize term yake. I think there are other people involved.
But I think there are two.
The reason why nani never opened that Pandora's box is akina Bill Clinton wako hapo. Hizi raya zinakontroliwaga na deki ziko hapo, alafu walami wanakuwaga tu na ujinga, ni raya tu waga zina maujinga ujinga. Nachi kama hiyo ati watu underage walikuwa naenda hapo, saizi kama over 50, over 60, unadu nini huko? Una understand? Like hata haziwezi, unajua ingekuwa ati zilikuwa 17 18, alafu kulikuwa na demwa, unaweza try kuja ni mabuda, magran buda.
The grandkids.
Hii kifala ka Clinton ni after, hii ni after story yote ya huu mother anaitwa nani, Monica Lewinsky. Alafu like it's just stupid. Yeah.
Okay.
So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia Lemfi. Na reason ya kutumia Lemfi ni Lemfi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya Lemfi unaweza baki umetuma $8,000 in one day, ama unaweza tuma $16,000 in one week, ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. Lemfi app unaweza baki umepata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Another reason ya kusign up kwa Lemfi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje asi? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya. Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki ume sign up to Lemfi using our QR code, baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, we mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile Lemfi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha unaweza baki umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu, unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nene. So kulikuwa na hiyo, alafu of course nani anataka nani akuwe impeached?
Oh, because of the files.
Yes, Elon now wants Trump impeached.
Trump to be impeached. Yeah, because niliona kuna mse alikuwa anabonga anasema, does this mean like Trump should be impeached? So ikaretweet with a quote. Yes.
Yeah. And that's why mi nasema hii kitu Trump hii kitu ni rahisi jo. Executive order. Hata using'ang'ane na mse, kubali tu BYD zingie. Wasi wata notice jo BYD is different. Hizo gari ni different. Hizo gari mpaka level ka we ni wa Kenya nuko America, unafaa kujua the Chinese version ya Cybertruck. I don't know kama hii ni ya BYD. Ni gari unaendesha kiwa States, alafu one day ukirelocate Kenya unakuja nayo. Because una move tu nini hivi jo. Haina left hand ama right hand. Una move tu steering na inakaa side.
Oh, unakuja tu Yeah.
Yeah. Una move depending on country jo.
Oh.
So ukienda kwa country ya nini uko like, oh shit, where are we? Okay, we go, okay, sawa sawa, ngoja.
Kaa hapo.
Yeah, kaa hapo unaingia chege. So ma Chinese are mess. Umse akikubali BYD ingie States, Tesla ni dead. But I think the damage to the Tesla economy would be to the American economy, since Tesla is overvalued and there's a lot of investors, would be too much. That's why they have to keep BYD outside America. But the minute that they decide, if there's a way they can come up with where they cushion Americans, whatever, alafu kila mtu at least apate do yake ya that overvalued company, alafu kaende
I think pia nini during his ketamine overdose, eh? Yeye ndio alikuwa na nini, alikuwa na chocha Trump to make the Oval Office nini, hostile to other world leaders. Nakumbuka like the way they handled nani, Zelensky, na Pia ira yengine hapa nini, hapa down SA, naitwa jiora yao.
Yeah, bila heshima.
Yeah, I'm also, I don't know why hazikuwa zinakaa like anything yenye iko na any basis. Ilikuwa tu ni kuita raya alafu mumbash tu from minute one. I don't know why naona ni kama zilikuwa tu idea za hii raya naitwa nani?
Oh, Elon.
Yeah, Elon.
Siwezi kuwa surprised. Unajua?
So I want to see what now Trump, how he behaves, and of course ata change pia, eh. Sijui kama kuna nini ataacha kuissue pia mabano on other countries, 'cause zimekuwa mob sahii. Sahii aliongeza, was it 13 more countries kwa list?
Oh, hizo za nini?
Yeah.
But unajua Trump inakuwaga ni vile haya za sitaki kukubali, but inakuwaga ni kirasista fulani. So since yeye ni rasista, hizi ma countries za watu si wa white ataendelea kuzitreat the same way. I don't think that changes. Me, my problem was not even that. My problem was him now coming up with fake stories about South Africa. Nacheki. And these fake stories, of course, alikuwa fed na Elon Musk. That's why now I'm really happy that wamekosana, because at least, yes, leave us. Sisi ni shithole, hatujakataa, sindio? Sisi ni shithole countries.
Kundu countries.
Yes, sisi ni nchi kundu, so ni sawa, but ndio ukama hapa tena uanze kuingiza stori zingine on top of that, ilikuwa nini? But so kulikuwa na hiyo element ya vile anasema ati nani anafaa kuwa impeached. Alafu sasa wanasema akiwa impeached, JD Vance ni anafaa ku take over as president, sindio? JD Vance pia ni kijinga, 'cause nilichekikilishia kwa nini ya Theo Von inaitwa podcast. So ilikuwa slow news day, what are we even going to talk about? Then akaweka nini yake ya Theo Von, picha na Theo Von. Shida ni moja, Trump can't take a joke. So you can try and imagine how much Trump saizi anachukua, ataanza kutreat JD Vance ka enemy. Nakumbuka vile alianza kutreat nani, vile ule mse alikataa wa nini, that what did he refuse? Alikataa ku overturn the election ya 2020, 2020. Atikilianza kumtreat ka enemy Mike Pence. So what makes JD Vance think is special? Alafu JD Vance yuko on record siku za kwanza akisema vile Trump ni useless, Trump sijui amefanya nini, Trump amefanya nini, if you are principled hawezi deal na Trump. So now the chicken might come home to roost, 'cause this dude won't be happy to know that someone can even get an idea of impeaching him and nining.
To roost, yes.
But it's interesting times to be in, and I hope Kenyans wanna learn. Alafu zile raya zinasemaga, "Oh, hiyo podcast mnabonga ni kama mnajua kila kitu." No one knows everything. I think that's one of the things sushinaga tukisema hapa, like you can never be a life coach because no one has life figured out. But a few things is, if you study history ya America, you'll understand why, yes, Republicans only free black people, unajua hivyo, but somehow those two parties switched.
But they didn't want them To. Yes, of course.
Yeah, hizo party mbili ziliswitch. Moja inakuwaga openly racist, alafu ingine inakuwaga imehide racism.
Ni systematic.
Yes, haimaanishi ati inakuwaga poa, but waga imeihide, imeiweka pale chini. So in the process tuzabaki tumepredict, tuseme like, unajua nini, Trump akiingia vitu zitakuwa harder for like especially foreigners kuingia huko, especially foreigners wakai kama wametoka Sweden na vitu kaa hizo, 'cause ngozi yao ikaa vizuri. Hizi stori za genocide in South Africa, if it was nani being told, Biden hangekubali. If it was Obama being told, hangekubali. Ingekuwa hata Kamala ameshinda, hangekubali, 'cause angejua kuna ile element, angejua, ah, hii ni upuzi.
This is far-fetched.
Yeah, this is far-fetched. Lakini Trump juu pia the only reason inajua inakuwaga hivi ati not all Republicans are racist, eh? Sindio?
But all racist are Republicans. Inakuwaga hivyo, like wale openly racist ni Republican. Of course pia mademocrats wako kwa wingi hapo, wale ni marasista. But saa kuna kuwaga na hizo. But hii story na ni nice kabisa. Kuska place moja ilinibamba. Kuna msanii anajiita AG Hamilton alikuwa ameandika, the relationship between Trump and Epstein is well established. Trump flew on Epstein's plane at least 7 times, though it's not clear he ever went to the island. Here is what Trump said about Epstein in a 2002 whatever NY magazine. I mean, I think ni a New York magazine. Sindio? Epstein likes to tell people that he's a loner, a man who's never touched alcohol or drugs, and one whose nightlife is far from energetic. And yet, if you talk to Arnold, a different Epstein emerges. I've known Jeff for 15 years. I've known years. Unajua, terrific guy. Trump booms from the speakerphone. He's a lot of fun to be with. It's even said that he likes beautiful women as much as I do. And many of them are on the younger side. Sikia hiyo. No doubt about it. Jeffrey enjoys his social life. So, kulikuwa na hii story. But yes, this was just one of those. And yeah, ile kuambia jo iko nini is the podcast to listen to. We might have an opinion that you don't agree with, but hii story ya kutuambia that we don't know what we are doing. We consume hizi vitu, hizo ma Fox News, mu consume Candace. And that's one thing niko sure raia mob haziwezi believe. Candace waga one of those people wale wata dismiss racism, aseme I exist. Acheki usema vitu za kipumbavu kabisa. And bado mum consume because first of all I like her work ethic. Alafu mupendaga vile waga ame research on show zake ile time abongi juu ya racism na ku belittle black people, she talks a lot of sense. Unajua kuna ile time tu waga when you're attacking your own people, I'm always like unajua just so kuna hivyo. But Trump and Elon, that was a match made in hell, and it was not going to survive. It was two very egocentric motherfuckers, and at some point they were going to fight. And right now they are fighting, and we are here. And on whose side am I? I'm on Trump's side. Because as soon as this a-hole claimed that tunadedisha watu na hatudedishi watu, mi nilikasirika. So sijui kama kuna design ya kufanya hii kifala kisote na nini. Kwa sababu unajua hata hakiwezi sota. Unajua hata kikisota inasemekana kuna mtu alikuwa anasema like yesterday, huyo msee value yake ili go down by 114 billion. Like if you add everything, yeah, his net worth. Alafu akamalizia na sijui in human history it's only, I think ni is it 13 ama 27 people, sikumbuki the number, but it's a very small figure, like less than 30 people who've ever achieved 114 billion in their whole life. Umse ali lose in one day kwa net worth yake.
Na bado is still up there.
But I think he's still the richest person. Do I think Tesla is overvalued? I think it's overvalued.
Yeah.
And the reason why I think it's overvalued is there's a reason why they're keeping BYD out. Because as soon as BYD enters that market, pale unakuwa niko uko kwa ndege jo.
Yeah,
Zile gari. Ni vile hapa Kenya tuna overtaxiwa na mafala. Si mafala hata haziwezi tuachia tuanze kudream juu ya kudrive gari mzuri mzuri.
Hizo zenye ziko hapa, niliona raya fulani na review ki BYD fulani hapa Kenya.
Kwende kabisa. Yeah.
Yeah.
So kuna zile sasa sijui zetu zinakuwaga sijui, yeah. Sasa kuna hizi zinakuja. Alafu kuna hicho ki Cybertruck. Like waliiba tu idea ya Cybertruck ya States. Alafu sasa wametengeneza kitu ingine. Jo, hiyo shit haina left hand ama right. Hiyo kitu inaweza ni bamba jo.
Yeah.
Ai, inaweza ni nice mbaya. Naweza kuwa naingia nayo hizo ma countries zingine. Niko iko nene. Because I think like hata of course siwezi rudi nayo Congo, because nishaenda Congo, but inaweza kuwa nini. But yeah, Ian, anajua umekaa hapa ukasikia nikirant as Prophet Habakkuk.
Yeah.
Thank you man. But for you who does not believe in Prophet Habakkuk, first of all just send a contribution as a true prophet and I'll prophesy your future.
And open your nini, eh?
Yes. Nita prophesy your future. Yeah, hizi vitu ni just we look at patterns. Unajua it's yeah, it's nothing whatever.
Yeah, open your rewards. Is it?
So kwa wase wote wale walikuwa wananiambia jo mwaf mwaf mwaf, akina Joab na nani ni Ogato akiwa side za Canada alikuwa ananienjoy hizo story. I know you're having fun with this. And yes, I have to have fun with it because first of all it's never that serious, and second we are allowed to have different opinions. I think hiyo ndio kitu moja unikatiaga na Wakenya, ile design if you have a different opinion na mtu inakuwa either you are enemies ama you don't know what you're talking about. Usha notice hiyo ndio kitu moja happen.
Yeah.
Like saizi unaambia raya nini, hii kitu si poa. Kwa like kuna kitu najua wewe. Sijui hata kwa nini wasikusikiza, wale wasikusikiza wako na brain kweli mpaka chuko.
Niko, hizi raya ziko na brain. Unaona, sasa unajua ukiniattack na wattack iko nini fans, lazima tupite pia na wewe tukienda tukienda, si ndio?
Ndio.
Yes. But Elon Musk, man, I hope you have more horrible days. Alafu ingekuwa up to mimi, I think irae shatufanyia enough jo. Hizi akina Tesla, shatupatia Starlink.
Starlink,
Yeah, the only thing SpaceX, X yenyewe, the Boring Company.
X, of course X is there.
If he ketamine amwe it's time for a better place, I don't think me I'd miss you because ira yeah, like hiyo company yake he was made rich by Democrats, sindio?
Like yeah.
Because Democrats believe in climate change. They believe climate change. And unajua, climate change is not something to believe ama disbelieve in, sindio?
It's
It's a reality. So then you go against those people. Why? Because you feel like the color ya ngozi yako ni more important than pesa. Then zile subsidy zote ulikuwa unapewa ndio America istop story za sijui fracking na story za oil, hizo fossil fuels, eh? Sasa zimeenda. And Trump to a certain level is hiyo nini yake ingekuwa he's not sijui overspending, 'cause pia nasikia ameendelea kuspend hapo, sijafuatilia history yake ya spending, but hizo subsidies kuzitake back, that's a good thing, because now Teslas are going to be more expensive and no one is going to fuck with Teslas. But I have to keep saying, Joe, Teslas are not the best electric cars. At some point they were. Right now they are not. Najua it's time to let the market be, Joe. Hawa machinese wanafaa tu kuambiwa kujeni na mcharge bei za Tesla za kitambo. Yeah, ira inazalia jo ile stock market, kusaa sewaga they have so much value, yet they don't have a lot of value. I don't know if that makes sense.
Yeah.
Like they have so much money and not so much money at the same time, because nakwaga tu ni on paper. Nakungale ilikuwa ni Matthew McConaughey kwa Wolf of Wall Street ikisema it's all fugazi, it's all no one knows, it's all fugazi. So in the process that happened. But yes, from the prophet Habakkuk, what do you want me to predict?
Prophet Habakkuk Ministries, eh?
Yes, I'm ready to predict. Rusha tu M-Pesa, nitapredict wana kadem yako na atakuacha next week.